Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Katika njia moja ambazo kwamba ni za mtu kuchuma mali na ni za dharura, sio za msingi, ni kuomba. Asli yake ni kuwa kuomba binadamu wenzako mali ni haramu, kama alivyosema Imam al-Ghazali kuwa kuomba ni haramu isipokuwa kwa dharura, na dharura yenyewe iwe ni ya uhakika, ukweli kwamba mtu ana dharura yahitajia, ndiyo aombe. Ama mtu ambaye kwamba hahitaji bali yatumia mbinu kama hii ya kuomba, kama kuzidisha mali na kujitajirisha na kutaka mali ya haraka na mepesi, huyu yapata madhambi na hazidishi isipokuwa moto wa Jahannam katika matumbo yake. Kunao katika watu ambao kwamba ni wahitaji sana na ni wakweli katika kwamba wahitajia na wanaomba, na wengi ni warongo na wala hawahitaji pia wanaomba. Lakini na kuna na wengine ambao kwamba wao ni wahitaji na ni maskini, lakini heshima walionayo na utukufu wa nafsi zao ambao kwamba wanayo na kujikinga maji ya nyuso zao, hawaombi pamoja na kuwa wana haja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaeleza watu kama hawa katika Qur'an, lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwan, kisha yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum, yule ambaye kwamba hawajui atadhania ni matajiri, atadhania wanao, atadhania wamejitosheleza, kumbe ni mtu amekinai na ile riziki ambayo kwamba yuko nayo na hataki kuenda milango ya watu na kujidhalilisha, yajitahidi kudhihirika na mavazi na hali na ucheshi na furaha kama ambaye kwamba anayo dunia nzima, kumbe ana riziki yake ya siku moja na amekinai na amtarajia Mwenyezi Mungu zaidi. Na ndio inavyotakikana mtu ukiwa na dharura ya kikweli uende ukatake msaada, lakini zaidi kwa nini usirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu hukasirika usipomuomba yeye, lakini binadamu ni kinyume, ukimuomba ndio hukasirika. La tasalanna bunayya adama hajatan, usimuombe binadamu jambo lako lolote, haja yako yoyote. Wasalilladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe Mwenyezi Mungu ambaye kwamba milango yake hayafungwi. Allahu yaghdhabu in tarakta sualahu, Mwenyezi Mungu hukasirika ukiwacha kumuomba. Mwenyezi Mungu kila ukiwacha kumuomba ndo huudhika na ukasirika, na kila ukimuomba ndo hufurahika kwamba umejidhihirisha ufukara wako na unyenyekevu wako kwake yeye. Wa bunayyu adama hina yusalu yaghdhabu, kinyume ni kwamba binadamu kila ukimuomba ndo hukuudhikia, atakukimbia, atakudharau. Kwa nini? Kwa sababu umemuomba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema watu watatu peke yake ndio ni halali kwao kuomba. Wa kwanza ambaye kwamba amechukua madeni kwa nia njema, ataka kusuluhisha, ataka kufanya jambo muhimu, ana mambo ya dharura ambayo kwamba yamemsonga mpaka akachukua deni, huyo yaruhusiwa kuomba. Bali kabla kuomba, yeye ana haki yake na ana fungu lake la zaka, ni faradhi apewe. Na nani mwingine? Mtume akasema na mtu ambaye kwamba amepata afa kubwa katika mali yake, amechomekewa na duka, amevundikiwa na nyumba, ameibiwa katika kazi yake, mali yake yamepotea, yamezama, yamepotea, huyu pia Mtume amempatia ruhusa ya kuomba. Mwingine Mtume aliompatia ruhusa ni mtu aliopatikana na ufukara wa hakika, mpaka watatu katika wenye akili na wenye kufahamu waseme hakika fulani amepatikana na haja kiukweli. Yani hawa watatu Mtume asema wama siwahunna, wasokuwa hawa watatu, fasuhtun, basi anachokila na anachokiomba ni haramu, yapata madhambi. Na kila akizidi kuomba takathuran, kuzidisha tu mali yake, basi ndio yazidisha adhabu na yazidisha moto na yazidisha moto wa Jahannam ndani ya tumbo lake, kwa kuwa ameomba ili hali hastahiki kuomba. Na tukaambiwa kwamba kila yule ambaye kwamba atajitosheleza na atakinai, basi na Mwenyezi Mungu humtosheleza. Na kila yule ambaye kwamba atajiweka katika haja na unyonge na kuombaomba, Mwenyezi Mungu atambakisha hali ile ile ya kuombaomba. Na Mtume akasema vitu vitatu mimi nitaviapia, nitanaweza kutia kiapo kabisa kwamba ya kwanza, hakuna atakayenyenyekea isipokuwa atapanda daraja na atatukuka, na hakuna atakayesamehe isipokuwa pia atatukuka. Hawa ni mtu mmoja. Na wa pili, Hakuna mali ambayo kwamba yatapungua kwa sababu ya sadaka. Na watatu akasema hakuna ambaye kwamba atajifungulia mlango wa kuomba isipokuwa na Mwenyezi Mungu atamfungulia mlango wa ufukara. Yani ukitaka kujiweka hali ya unyonge hata kama huna, ndo Mwenyezi Mungu atakubakisha ama ndo atakupeleka hali ya ufukara. Bali Mtume alichukua ahadi kwa baadhi ya maswahaba kwamba an la tasalu nnasa shay'a, nipeni bai'a ya kuwa msiombe mtu yoyote kitu chochote. Basi katika wale maswahaba ambao walipewa bai'a kama ile, ilikuwa mmoja wao akiwa kwenye farasi ama akiwa kwenye kipando, hata akiangukiwa na fimbo yake hamwambii mtu nisaidie, nipe, atakuwa pia ameomba, hushuka mwenyewe akaokota na akapanda tena. Yani ile kwa kuwa amechukua ahadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hatoomba. Na wangapi ambao kwamba Mtume aliwakataza kuomba, akawaambia nendeni mkatafute, nendeni mkafanye kazi. Akawaambia bora mmoja wenu achukue kamba na shoka lake aende akakusanye kuni, ataabike, aje auze, bora kuliko kunyoshea nyoshea watu mikono, huyu amempa, huyu amemrudisha, huyu amemkataza. Na akasema pia si maskini wa ukweli ambaye kwamba yozunguka zunguka kwa watu kuomba. Maskini wa kweli akamwelezea ni ambaye kwamba ana haja ya uhakika. Kwa hivyo hii tabia si tabia ambayo kwamba yahimizwa katika Uislamu, bali ni tabia ambayo kwamba yakatazwa, tabia ya kuomba omba. Na leo waombaji wamekuwa wengi barabarani, misikitini, wa kweli, warongo, na warongo ndio wengi. Kila mmoja ana mgonjwa, kila mmoja ana mayatima, kila mmoja ni hivi ni vile, mpaka imekuwa hawajulikani wa kweli ni nani wala ni warongo ni nani. Naam, wana fungu lao wanaostahiki kusaidiwa, lakini isiwe ni mtu ni umbile lake. Wengine wao wametoshelezeka, wana mali ya kisawasawa, lakini bado raha yao ni kuwa ile kuomba ni njia ya haraka na nyepesi bila kujisumbua ya kupata mali, basi wao wameipenda, wataka kuendelea. Yaani mtu hata akiitwa akaambiwa kuna kazi utapewa, njoo, atakataa. Kwa nini? Kwa sababu ajua yeye anao njia nyingine za kupata ambazo kwamba si za halali. Na mbaya zaidi ni mtu kuomba kwa jina la dini. Aombe kwa ajili ya msikiti, aombe kwa ajili ya mayatima, aombe kwa ajili ya madrasa, aombe kwa ajili ya haji, ya umra, ya chochote ambacho kwamba atakifungamanisha na dini, kwa ajili ya walimu, kwa ajili ya wanafunzi wa kusoma dini, kisha kumbe aenda kuzila yeye. Haya na mfano wake wameambiwa, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nara, hakika wale ambao kwamba wala mali ya mayatima kwa dhulma, wao wanakula katika matumbo yao moto, wasayaslauna saira, na wataingizwa motoni. Hii ni masuhulia makubwa, na ujijue, mimi ninapoomba ni uhakika Mwenyezi Mungu anijua mimi ni muhitaji. Usiombe kwa kuwa tu wataka kuzidisha ama kwa kuwa waona ndio njia nyepesi ya kupata. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale ambao kwamba wenye mikono ya juu. Mtume asema aliyadul ulya khairun min alyadi as-sufla, mkono wa juu wa kutoa wa kusaidia ni bora kushinda mkono wa chini ambao kwamba ni wa kuomba na wa kuhitajia. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wenye mikono ya kusaidia, na tuwe sisi tunataka zaidi kutoa kuliko sisi kutaka kupenda kupokea. Ametukia sana Mtume akasema wakariha lakum mana wahat, lete kila saa omba, nisaidie, nipe. Wewe uwe ni mwenye wewe ambao kwamba utatoa. Mwenyezi Mungu aturuzuku kukinai na utajiri wa moyo, asitujalie ni katika ambao kwamba tutaomba ili tu kuzidisha na iwe ni sababu ambayo kwamba itatupeleka katika mwisho mbaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.